So kuna rafiki yangu akawa ameenda India. Rafiki yangu mimi ambaye mdogo wake. Basi alipokuwa ameenda India nikasema kaenda kufanya nini hivi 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 hivi.
Ah, mdogo wake ndo alikuwa ameenda.
Yes, lakini tulikuwa tunafahamiana.
Okay.
Kaenda hivi. Yaani sasa unajua nilikuwa sijui yale maisha kwamba kuna maisha ya kufanya hivi na hivi. Nilikuwa tu yani na hivyo basi nika okay.
Okay.
Nikaambiwa kunini kuna pesa sijui, nikaambiwa pesa unaweza kupata milioni 3, milioni 4. Ah, kwa wiki. Alafu nikatafuta kama milioni 5 za kufanya filamu zimenikosa. Nikasema means kwamba nikienda huku nitapiga pesa nyingi sana.
Acha.
Almost na yani nikirudi hapa nitanunua gari, nitafanya filamu na nitakuwepo na maisha mazuri. Yaani nikawa nishavuta picha ya maisha mazuri sana. Na nilikuwa nikiona kwenye movie, filamu, maisha ya India hivyo ukiona magorofa, basi nikaanza nitamwona Sharuk Khan.
Hatari.
Akaniambia yes. Nitamwona Sharuk Khan. Akasema ah, nikifika nitamwambia nataka nifanye filamu. Yaani nilikuwa na ile nini nasema nikimwona Sharuk Khan nitamwambia hata kama sijui kiongea Kiingereza nitamwambia hivyo atanielewa. Yaani ni kesi kwamba naenda sasa kuwa star huko mbeleni, huko juu.
Hatari.
Basi nikaanza mchakato wa passport. Nikapata, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa ikaja swala la kusafiri. Nikaambiwa unatakiwa kusafiri Nairobi. Nikasema Nairobi, ya
Mchakato wa kupata passport ilikuwaje? Uliwaambia nini? Kwa sababu passport unajua ukiwa unataka kwenda sehemu zingine kama nchi zingine, the struggle is huge.
ya nilifuatilia tu, nilienda na vyeti vyangu vya kuzaliwa nikafuatilia, nashukuru Mungu nikapata. Sasa ikaja kwenye nini swala visa pia nilipata.
Visa. Ah, okay. Na ilikuwa rahisi tu kupata visa.
Visa tulienda tukarudishwa kwa mara mbili.
Okay.
Maelezo unaenda kufanya nini nini, akatuma barua. Kwa hiyo tulienda tukarudishwa. Kwa hiyo
Kikawaida kama mimi nataka niende labda Uingereza, my friends kule inabidi wani invite kwenda Uingereza. Ndo njia rahisi. So ulipata mtu wa kukuinvite kutokea India kupeleka?
yule sasa ndo alitumia barua.
Na yule rafiki yako ambayo yuko kule.
Ya rafiki ya, yani rafiki yangu, yani dada mdogo wake na rafiki yangu kanitumia ile barua, basi nikachukua nikapeleka nikapata visa.
Okay.
So changamoto ikaja kwenye kusafiri, inabidi nikapitie Nairobi. I was like, ah, basi kwa sababu nilishakuwa na kile kiwewe, alafu ni kusikia India unaona Mungu wangu yani Sharuk Khan.
Sharuk Khan tena.
Yani unawaza kwamba naenda kumuona, nitazungumza naye, nitamwambia yani hivyo, yani unaona, yani hivyo. Basi nikaenda mpaka Nairobi. Niko na inaekana Nairobi, nikatumiwa message vitu fulani ambavyo nikasema okay, sasa nishapanda gari.
Ulitumia message gani? Ilikuwa inahusiana na nini kwenye hiyo message?
Nikaamua kwamba nikifika nijitahidi, yani jitahidi kupiga kazi.
Ehe, jitahidi.
Nikasema yani kiukweli kwa haraka haraka sikuelewa.
Ah, okay. Ukajua ulienda kutembea alafu urudi na milioni 5.
Sikuelewa. Nilijua labda nikienda labda nitapata labda hivi mchumba, nitapewa pesa. Ndivyo nilivyokuwa najua kwa akili zangu za kitoto nitapata pesa nini, alafu naambiwa hivyo. Basi nikaenda, nimefika,
Ulikuwa kama miaka mingapi pale?
nilikuwa na miaka 23. 23.
Okay.
Nimefika kule nikakaa. Sasa nimefika siku ya kwanza, kwanza nilipata sana shida ya airport pale kwa sababu nilikuwa sijui kuongea Kiingereza kipindi hicho.
Okay.
Yaani airport nilikuwa yani sijui hata natoka vipi, lakini nikawa naonyesha tiketi yangu, sijui chochote kile. Basi nashukuru Mungu.
Ngombe nenda kusharuku.
Nikafanya naonyesha tu tiketi yangu, wale wafanya tiketi yangu wale wananiambia this way, this way. Yaani sio this way nini? Yaani hivyo hivyo. How can I have my bag? Sio kusema bag langu nalipata vipi? Sababu nishajua, unajua airport hapa ni tofauti na airport ni kubwa, watu wanatoka wanaingia, sasa kupata begi naangalia, napata wapi begi langu?
Yes.
Naangalia huku naangalia, I don't know. Niko tu baba naonyesha nini ile nini ile nini naonyesha nini tiketi yangu.
Okay.
Naelekeza wanaelekeza. Basi nikapata, nikatoka mpaka nje. Nikamkuta kuja kunipokea mwenyeji wangu, basi kanipokea. So nimefika pale nikakuta kuna watu wengine tulikuwa tunapiga piga story, wakanieleza mazingira ya kule, nikaanza da, kwa nini nimekuja sasa?
Ulikuta watu wangapi sasa pale ulipofika? Yaani ulichukuliwa ukaenda nyumbani au?
Ya nyumbani kwa kuna watu wawili wasichana wengine. Sasa nilivyoelezwa situation ya kule nikaanza kujiuliza sasa, akili sasa ikaniingia maisha yani ya kule.
Walikuelezea sasa situation gani?
Nikasema kwa nini nimekuja?
Natamani unihadisie na mimi huko nakuhadisia maisha ya kule.
Why nimekuja? Why nikaanza sasa ile why nimekuja? Why nimekuja? Lakini nishafika. Naona basi namshukuru Mungu.
Kidogo.
Sitaki tuendelee kuongelea sababu nishaongelea sana.
Utanisaidia kidogo.
Okay.
Natamani, I'm sure watu wengi wanatamani kugundua ni nini uliambiwa mpaka ukaanza kujuta. Kwa nini umekuja? Walikuweka wazi kabisa kwamba huku kinachofanyika ni kujiuza au ilikuwaje? Yaani what did they tell you?
Unajua Kuna kitu ambacho nataka leo nikiweke wazi, yaani
I love that.
unajua sio kila mtu, unajua unashindwa ku nini hapa, hapaswi mtu yote kulaumiwa. Kwa sababu gani?
Kabisa.
Yule aliyeko kule alipelekwa naye na mtu, you understand? So she's just doing that, anafanya kile ili aweze kufanikisha alichokuwa amekilipa kwa mtu mwingine, unaona? So sometimes tunapoona kwamba labda mtu anafanya vile vitu, ana situation yake ya maisha yake ambao kaipitia, na hakuna mtu ambaye yuko kule, sio India peke yake, ni nchi ambazo ni nyingi ambazo watu wanafanya vile vitu, afanye vile vitu kwa kupenda.
Kabisa. China, Dubai.
Ya, ni kila sehemu sasa hivi vile vitu hawafanyi kwa kupenda, vile vitu wanafanya kwa situation za maisha yao, unaona?
True.
Na ukishazoea kile kitu, kuacha inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu unashaona kwamba ukifikia utafanya biashara, labda biashara ndogo, upate shilingi 10,000, 20,000 faida, unaona hii mbona ni ndogo, lakini nikifanya hivi napata pesa ambayo ni ya haraka zaidi. Lakini unakuta mtu kupata ile akili ya kutafakari kwamba ninapofanya hivi na katika ndoto za maisha yangu, kwa sababu hamna kitu ambacho unachokifanya kitakupelekea mwisho ambao ni mzuri, unaona? Asilimia kubwa ya watu wengi, wasichana wengi sasa hivi, hata kama ukiangalia vipo yani vipo vinavyoongoza sasa hivi ni vijana sisi ambao wenye umri mdogo. Sio kweli? Yani maana ukiangalia sasa hivi vifo unashangaa ni vijana wadogo. Kwa sababu gani? Kwa vitu ambavyo tunavyoamua kuishi au kwa maisha ambayo mimi nimepitia yote hayo najua, kwa sababu ya kutaka mafanikio ya haraka zaidi. So nikaelezewa vile vitu, I was like, nikatata situation ya kuweza kuondoka kule, ilishindikana.
Kidogo tena. Mimi I want to know deep. Natamani tuingie ndani kabisa. Pole, ila nisaidie kwenye hilo, kwa sababu I'm sure kuna watu wengi nao pia bado wanafanya, na japokuwa mambo yanaendelea, na sasa hivi kuna mtu anatoka binti kijana kabisa anaenda. Kwa hiyo ulivyofika pale akakuelezea straight out kabisa kwamba jamani, hapo utapata mwanaume.
Yeah. No.
Okay.
Sio kwamba utapata mwanaume, labda sasa ustruggle uweze kurudisha kile ambacho unatakiwa kukilipa. So
Ambayo ilikuwa kama shilingi ngapi unavyokumbuka hivyo unavyohisi?
ni pesa nyingi kidogo. Pesa nyingi ambazo kidogo ni pesa nyingi ambayo unatakiwa mtu ulipe. Okay, kitu kama milioni 7. So
Ya kuhaswa au kukupeleka kule. Kwa kwambia inabidi ili ulipe kuna
huwezi kumlaumu kwa sababu na yeye alifanya kile kitu. She the one, yeah, na yeye alistruggle kwa sababu unajua sioni, yani huwezi kumnini mtu kwa sababu na yeye mazingira alionile.
kabisa ya.
Sasa mimi nikawa natafuta jinsi gani naweza kuacha kile kitu kwa sababu sijawahi kufanya. Ni kwani nafanyaje sasa?
Na ukuuliza labda kwa muda gani mpaka milioni 7 yote itimie.
Inabidi jinsi gani yani wewe unavyofanya kazi sasa utakavyokuwa unahangaika.
Na hao walikuwepo tayari, I'm sure miezi 7 ilikuwa ishapita, lakini walikuwa wanaendelea kufanya.
Kuna mtu anaweza akakata mwaka hajamaliza kulipa deni.
Okay.
It depends, yani inategemea na yeye mwenyewe.
Wanaume unaokutana nao ni mnaenda kuwatafuta au wanaletwa?
Ah, bwana we. Kiukweli tu labda tu niseme, kiukweli ni maisha ambayo sio maisha mazuri. Ni maisha ambayo sio maisha mazuri kwa sababu ili uweze kufanya vile vitu lazima utatumia madawa au utafanyaje ili tu, unajua kuna wasichana wengi wanakuwa wanatumia madawa ya kulevya, wanavuta sigara, wanavuta bangi ili akifanya kile kitu asiwe anakifikiria, unaona?
Akili iruke kidogo.
Ninafanya kile kitu nisifikirie, lakini mimi nilishindwa. Mimi sijai kunywa pombe, nikaambiwa kunywa pombe ili kusudi akili yako uweze kunini usiwaze. Lakini nitakunywaje pombe? Kwamba huwezi kufanya hivi, maisha haya huwezi kuishi hivi. Lakini namshukuru Mungu, nilijaribu siku moja kunywa pombe, sikusikia ladha yoyote ile. Nikawa nafanya na akili zangu timamu. Najua kabisa kitu nachokifanya.
Sio kizuri lakini kifaa.
Ya, nafanya nikiwa na akili zangu timamu.
Walikuwa wanakuja watu sasa wale.
Nenda hivyo hivyo, maisha ambayo sio mazuri kiukweli.
Sasa nani alikuwa na link ili muende?
Kwa sababu ni kama tu maisha mengine, kwa sababu kule ni ngumu hata kusema kama mtu anafanya vile. Hata serikali ya kule kusema kwamba kumsuspect kwamba mtu huwa ndo anafanya kile kitu na kwa sababu kuna sehemu ambazo labda kama ni za restaurant, sehemu za vyakula, sehemu za hivi ndio ambazo watu wanaenda wanakaa club hivyo. Ndio mazingira ambayo yako kule. So nikamshukuru Mungu pia nikaa nimelipa ile pesa, nilipa kwa haraka sana.
Kwa kama miezi mingapi?
Sio Sikuchukua muda, nilichukua miezi 2 na wiki 2.
Hatari. Wewe uko unakutana na nani?
Naomba watu wasije wakachukulia kwamba ilikuwa ni bahati. Unajua mtu mwingine anaweza akasikiliza akatafakari, yani akatafsiri tofauti, akasema kwa nini Prettykind alifanya kwa kipindi ambacho ni kichache sana. So siongei hivi ili mtu mwingine akisikia atamani kufanya.
Uko yani unakutana na matajiri itakuwa.
Hapana, msifanye, ni vitu ambavyo ni vibaya vibaya sana. Ni ile tu mimi ambaye ni bahati yangu ambayo nilikuwa, lakini
Mrembo wewe kuliko labda wenzio waliokuwepo.
hapana, wasichana warembo wazuri sana. Kuna wasichana wazuri ukimwona unasema du. Yaani una
Sasa ni nini haswa labda? Yaani taarifa labda ukisha kuona huyu anapeleka taarifa kwa mwingine au inakuwaje? Kwa in your mind.
yeah, hivyo klabu mnaenda kwa sehemu, kuna sehemu ambazo mnaenda sehemu za chakula, mnatoka hivyo sehemu sasa ni klabu, sehemu za chakula, pia kwa picha mtu mbivi hivyo. So
So huyu ile ambao nisamee lakini naomba niingie. Mtu wa kwanza kabisa ambaye ilikubidi ulale naye kule, ulifanya nini kuwa ready? Kuwa tayari kufanya naye?
The first time nilivyoenda.
Yo, do you like what you see? Wazo TV, subscribe kwenye YouTube channel yetu right now.